Yes, mambo vipi? Bwana, kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia industry ambavyo inaendelea. Sasa kuna trend ambayo imekuwepo Bongo, yawezekana sasa hivi labda itabadilika, sijajua. Kwa wasanii wa kike ambao wana rap, wengi wamekuwa wakijiweka kama wanaume, yani kwa maana ya ile jinsi wanavyoonekana, wanavyovaa, wanavyozungumza, wamekuwa na hiyo personality ya kuonekana kama wanaume, tofauti na wasanii wengi wanaochana nchini Marekani. Kwa mfano, chukulia msanii kama Cardi B, msanii kama Nicki Minaj, ni wanawake kabisa, unaona wanawake wana zile swags za kike kabisa, lakini wanachana. Sasa tofauti imekuwepo. Chemical ni moja ya rappers ambao wamekuwa wakitazamwa sana na kuzungumziwa sana kwamba wamekuwa wakionekana kama wanaume. Inawezekana kutokana na aina ya muziki ambao wanafanya, kwa sababu wanachana na amesha kulizungumza hilo. Lakini sasa hivi katika ngoma ya Tila Lila Chemical ameimba. Pamoja na kuimba, lakini bado anaendelea na msimamo wake yule yule, anasema anaweza asibadilike kwa sababu hivyo ndivyo alivyo na ndivyo ambavyo mashabiki wamempokea Chemical.
Mavazi, this is Chemical. Mimi siwezi kuvaa kwa sababu mtu ananiambia vaa kama fulani, unajua, na yani siwezi kumsikiza kila mtu. Kila mtu ananiambia anavyotaka nivae. Kila mtu, kuna watu wengine wanapenda muonekano, kuna watu wengine wanapenda muonekano mwingine. Kwa hiyo mimi nimeamua kuchoose kuwa mimi kama mimi, lakini pia ni kwa kuangalia asilimia ya watu wengi wamempokeaje Chemical. Sitaki kuwachanganya sana watu. Lakini pia kuhusu kusema kama nimeimba sasa nitaendelea kuwa hivi hivi, sijui, siwezi kusema nitabadilika kwa sababu nimeimba. No, hata kama kutakuwa kuna mabadiliko, lakini bado nitahakikisha kwamba yule Chemical watu wanayemjua bado ataendelea kuwepo. Kwa hiyo so far naweza kusema hivyo.
Bwana, mimi naitwa Ibrahims kwenye Instagram Ibrahims_TZ.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.